Kuna wamama wanasumbua, mi najua hivyo. Si ati wamama wote ni wazuri, but 99% ni ya wanaume na wao ndio wanachangia hiyo upuzi. Kuna wamama by the way hata kukaa kwa nyumba ni shida. Ukienda kazi ukuje bila pesa, makelele ndio hiyo. Ukienda kidogo uchelewe, ndio makelele. Juu wacha nikwambie hakuna revenge mbaya kama ya mwanamke. Mwanamke akiamua kurevenge, nasikianga hata shetani anaida live. Walai, kama lazima utoke nje, ebu jichunge, tumia protection. Siku hizi protection hata ni mbili. Unaweza tumia Trust, unaweza tumia hizo PrEP. Uchunge, I mean, uprotect familia yako. Juu hapa si ati ni wife tu una protect. Una protect mpaka watoto. Tuseme nanyonyesha mtoto.
Hello Queens and Kings wa Suzy. Najua tujapatana kwa muda, but kwa majina naitwa Musa. Sidhani kuna mtu anijui, labda mwenye ni mniu hapo hivyo. But yes, hatuja release content. Suzy amekuwa busy sana, but leo nikasema ni mpresent, unaona, cause walisikizana na King'oli na ikakuwa tunaweza kuwa tuna shoot content. So I'm here with my friend. Wacha ajiseme jina.
Hey guys, I think hakuna mtu anijui. Naitwa Waheto.
So Waheto, kuna hii kitu imekuwa ikitrend sana ya huu msichana anaitwa Kemunto. Umemsikia?
Yeah, nimesikia.
Eh. So hiyo ndio nataka tuongelelee leo guys. I hope mko sawa hapo, and before tuanze hii content, I thank you all kwa kuchukua time yako na kutuangalia. I don't take it for granted. So let's get started. So hiyo story ya Kemunto imenishtua sana cause unajua siku hizi wanaume wanasema mtu hawezi kaa peke yake, unaona? Na kulingana na hiyo story vile nilisikia ni wasichana walitumia Kemunto, si okay hapa, wacha niiweke wazi, Kemunto si mwenye ameaffect watu. Wasichana ndio walitumia Kemunto message wakamwambia hide identity.
Yeah.
Unaona? Na mimi kwangu naona is an eye opener cause unaona majamaa hatujakuwa tukijua cause labda huwezi sema ati watu wako infected Thika, Juja, wapi.
Yeah.
Pia unaweza kuwa infected cause assume mimi nimeenda nimepatana na msichana huko Thika, maybe ako infected, alafu nimekuja kwa bibi yangu. Unaona? So nataka tuongelelee hii nini, hii debate, uniambie wewe kulingana na wewe mawazo yako unaona aje? Juu hiyo story already ishaenda. Tunafaa tuchukue nini gani?
Okay, mi kwangu naweza sema watu wakuwe very careful.
Shika.
'Cause unajua siku hizi hii ugonjwa ni ngumu sana kujua mtu mwenye ako nayo.
Sure.
Juu dawa zilikuja and we thank God dawa zilikuja. So ni hard sana kujua mtu mgonjwa. Hata mi hujui, huwezi jua na tumekaa tu na wewe hapa.
By the way.
So watu wakuwe tu careful. Kama lazima utoke nje, kama lazima ukuwe na mtu mwenye hujui, watu watumie Trust. Hakuna kitu ingine. Ama by then nilisikia hata kuna dawa zimekuja zinaitwa PrEP.
By the way, before have sex unakunywa kwanza, eh.
Yeah, so na zinapeanwa by the way free of charge kwa mahospitali zote, government hospitals. Kwa hivyo mtu anaweza endea hizo dawa, na nilisikia unameza for 21 days. Kwa hivyo kama hauko sure na mtu, tunasemanga kuzuia ni better than kuponya.
Ya kuponya. Sure.
So mimi naweza sema mtu kama lazima, unajua kuna watu wenye ni lazima. Eh? Ni lazima. Unajua kuna mtu mwenye, tuseme hata umeoleka tu sahi, mtu kama mimi nimeoleka tuseme hivyo. Niko na mzee. Akiniambia ameenda kazi, mimi nitajua kwenye amepita.
Hawezi jua.
Sasa kama we ni huyo mzee, kama lazima utoke nje, ebu jichunge, tumia protection. Siku hizi protection hata ni mbili. Unaweza tumia Trust, unaweza tumia hizo PrEP. Uchunge, I mean, uprotect familia yako. Juu hapa si ati ni wife tu una protect. Una protect mpaka watoto. Tuseme nanyonyesha mtoto.
By the way.
Musa. Unajua vitu zingine hata zinauma sana. Wanaume wanaumanga mtu sana. Sasa kwa nini wanakuanga hivyo? Kwa nini mnakuanga hivyo? Uwe uko na mtoto, bibi, I mean, wife yako ako na mtoto ananyonyesha. Alafu unaenda kuhanyahanya huko bila protection. Kwani hauhurumii huo mtoto? Hata tuseme usihurumie wife, hurumia huo mtoto.
Juu ukienda na huko uniletee ugonjwa, hata huyu mtoto mwenye nanyonyesha atashikwa na hiyo ugonjwa. Kwa nini ashikwe na hiyo ugonjwa? Na wewe ndio mtu careless. So mi kwangu naweza sema kama lazima mtu atoke nje, juu huwezi fungwa na kamba.
Kweli.
Kama lazima mtu atoke nje, tumia protection. Protection nimekuambia ni mara mbili, endea PrEP ama utumie trust. Simple and clear.
Sure.
Yeah.
Enyewe hapo najua hata mtazamaji hapa ataweza kucomment hapo by the way ndio tujue. So umesema watu watumie protection and I agree, I totally agree with you.
Yes.
Lakini unaona challenge nyingine yenye naona mimi, unajua mimi naweza kuwa na side chick, unaona? Tuseme tuko na wewe juu hii kitu mi naona unajua hatufai kuangalia wale wasichana sana, tunafaa kujua the cause.
Yeah.
The cause ya kucheat inatokanga wapi? Unaona? Kwa sasa sidhani ukipea mwanaume anatakanga tu akuwe tu na peace, alafu ashimbe hiyo tu juu amefanya kazi. Lakini nowadays kama mimi nime experience kitu kama hiyo, unapata jamaa ametoka kazi. Unaona? There was a friend of mine alikuwa ananiambia kuna jamaa walikuwa wanakaa na yeye ploti moja. Huyo jamaa alikuwa ameajiriwa kwa butchery. Unaona? Sasa akichelewa kulipa nyumba, bibi yake alikuwa anampelekea watoto wake kwa kazi yake. So you can imagine, huyu mtu ameajiriwa kazi na wewe kama bibi yake umechukua watoto umempelekea hapo kwa kazi. Unaona? Alafu apatane na msichana mwingine mwenye anamtreat vizuri, mwenye anamuappreciate. So because I think Kenyan women wako very poor in appreciating men.
You.
Yeah, hiyo ni kitu tunafaa kuaffect 'cause unafaa kujiuliza aje, mbona huyu mtu, hakuna mtu anaweza cheat ovyo ovyo, juu kuna watu wenye hawacheat. Unaona? So about that wewe unaweza sema aje?
Wewe usinieke hasira. Mi ni mama. Na chenye unasema hapo sijui peace. Mi sijui ni peace gani mnasemanga mtu anaenda kutafuta na huko. Ati peace. Peace alafu uniletee ugonjwa. Si afadhali basi muachane. We kama upati peace kwako, muachane, kila mtu aende kivyake. Hii Kenya ni kubwa sana. Hebu nikuulize, saa hii unaweza sema umetembea kaunti zote za hii Kenya?
Ah, hapana.
Good. Hujatembea kaunti zote za hii Kenya. Kwa nini ufanyie mtu madharau ati juu ya tumakosa tu upuzi hapo, uende uchukue mtu mwingine na huko ati akupee peace? Si afadhali muachane, kila mtu atembeze mguu. Hii Kenya ni kubwa sana. Kuliko ati wewe unaenda kurevenge na kutafuta side chick ati ndio uniudhi mimi. Na hapo ndio unasikia history ya Kerubo. Ni Kerubo ama ina Kemunto, whatever.
Kemunto. Kemunto.
History ya Kemunto inaenda hivyo, iko hivyo juu ya upuzi kama hiyo ya wanaume. Ati mi kwangu bibi yangu anipeangi amani, nye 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 nye. Kwani kila mwanaume ni yeye tu apeangu amani? Juu sisi ni mama mgani ushaiona amejitokeza ati ameenda kwa mwanaume ama amecheat huko nje juu hapati peace? Nyinyi tu wanaume ndio hamnanga peace kwa nyumba. Na nyinyi ndio mko na hiyo ruhusa ya kufanya chenye mnataka juu hampati peace. Hiyo ni upuzi na hiyo sio reason ya kucheat. Hiyo sio reason ya kucheat. Hiyo ni inaitangwa aje? You are selfish. You are very selfish. Kujipenda. Kama kuna kitu mimi najuanga kwa hii dunia, hakuna mtu anajipenda kama mwanaume. Mwanaume hatakangi kukosewa. Anatakanga yeye akukosee, umsamehe ya kwanza, umsamehe ya pili, umsamehe mara hata 20. Na umuelewe. Nimekuja kujua hata wanaume wengi wanakaanga watoto. Anataka chochote amekufanyia, wewe umchukulie tu kama mtoto. Na hiyo ndio imemaliza marriage kwa hii Kenya. Na hiyo ndio imefanya hata hii ugonjwa isambaze sana. Na wacha nikwambie, unaona wasichana kama hao wenye wanatuma hizo nini kwa huyo dem. Mtu labda hata alifanyiwa kitu na mwanaume, ana revenge. Juu wacha nikwambie hakuna revenge mbaya kama ya mwanamke. Mwanamke akiamua kurevenge, nasikianga hata shetani anaidaa live. Walai. Because mimi naweza kaa tu kwa nyumba, unifanyie chochote unataka kunifanyia na utanipata tu hapo. Wewe nikikuguza tu kidogo hivi ndio wewe umeruka nje. Ndio unaenda kucheat. Unaenda kuambia marafiki zako bibi yangu anipeangi amani. Mimi nashanganga ni amani gani mnasemanga mnaenda kutafuta huko. Na huko kwenye mnaenda kutafuta amani mnapatanga hata ni kubaya kuliko kwenye mtu ametoka. Kwa hivyo mimi huwezi niambia ati ni amani mnaenda kutafuta huko nje. Inaitangwa umalaya hiyo. Mimi huwezi nisikiza hata nini.
Ni ofisi.
Hiyo ni umalaya ya hali ya juu.
Ni ofisi.
Second, unaona wao mademu wenye wanatuma hizo message huko ni hasira. Labda hata mtu ana revenge. Alifanyiwa kitu na yeye ameamua kurevenge. Nyinyi ndio cause.
Hey, ha.
Yenyewe hapo nimekuget na but then at some point I agree with you, lakini kwa point ingine pia disagree, cause hebu tuangalie na hii dimension. Okay, umesema mwanaume akikosoa kidogo anatoka, si ndio?
Si ndio?
Sasa what about wenye mwanaume ameenda kazi, ameshinda kazi, ama wenye acha tuachane na huo, hata acha tuachane na hawa huku wenye wanakaa huku Kenya. Unajua nowadays juu ya vile economy iko, unapata sasa chances za kazi ziko very low. So unapata mtu ana risk, mwanaume ana risk, anaenda wapi? Majuu. Sasa huyo mwenye ameenda majuu ameacha bibi yake huko. Alafu after ametoka majuu na amekuja na pesa, anasania ameenda huko juu ya familia. Unajua huko ukienda, hey, kuna kwa nikaa quarantine. Hakuna mambo ya kutoka toka, ni kazi, kazi, kazi. Sasa alafu anakuja huku, bibi yake anaanza kumfanya madharau. Alafu sasa utasema aje sasa kuhusu hiyo?
So mi sijasema ati ladies, I mean wamama ati wote ni wazuri. Kuna wamama wanasumbua, mi najua hivyo. Si ati wamama wote ni wazuri, but 99% ni ya wanaume na wao ndio wanachangia hiyo upuzi. Kuna wamama by the way hata kukaa kwa nyumba ni shida. Ukienda kazi ukuje bila pesa, makelele ndio hiyo. Ukienda kidogo uchelewe, ndio makelele. Huwezi enda hata kumeet na marafiki zako wazee muongee. Kuna wamama wanasumbua, me I know that. But hiyo sio sababu ya mtu kutoka nje ya ndoa. Kuna solution. Na ndio nimekuambia mtu akichoka na wewe, si muachane roho safi. Kwa nini unakaa kwa hiyo marriage bibi anakusumbua? Uko na right hata wewe ya kumwambia mimi mahali imefika, wacha tuachane. Kila mtu aende kivyake. Hiyo ndio sasa yenye unaweza nisikiza, uniambie hiyo ndio amani yenye unaenda kutafuta huko nje. Mumeachana, kila mtu aende kivyake. Hiyo ndio amani yenye unaweza nisikiza umeenda kutafuta. Lakini huwezi niambia ati uko kwa marriage unaenda kutafuta amani alafu unarudi kwa bibi yako na watoto. Hiyo ni upuzi hiyo, Musa.
Okay, in conclusion, mi naweza sema hii debate inakaa ngumu sana. Okay, what can we do ndio to protect huyu mtoto, to protect huyu bibi, to protect huyu bwana? Unaona? What can we do? Sasa wewe, kulingana na wewe, tunafaa kufanya aje kama sisi wanaume? Cause pia mimi I agree, wanaume wengi hiyo ni kitu tunafanyanga. Sasa tunaweza fanya aje ndio kitu hiyo tabia ikome? Juu tusipofanya hivi, hai, sasa Kenya kutakuwa hakuna wanaume kabisa.
Okay, mi kitu naweza sema kuliko uache wife yako uende ucheat ati ni amani unatafuta, mi nimekupea solution ya either muachane ama mketi chini muongee. Unajua kila mtu akishout, wewe ushout, mi ni shout, hiyo boma haiwezi simama. Lazima mtu mmoja aamue kukua mhumble. Nikusikize na we unisikize. In short, tusikizane. Tukiona haileti shangwe, tuachane roho safi. Kila mtu aende kivyake. Nimekwambia hii Kenya ni kubwa sana na hujatembea kila kaunti. Kila mtu aende kivyake na maisha iendelee, kuliko tuweke watoto at risk juu ya kukua selfish. Wewe ukuwe selfish na mimi nikuwe selfish. Hao watoto wetu ndio wataumia. Ng'ombe wawili wakipigana, nyasi ndio na si ni watoto. Hivyo tu. Na wazee wakuwe faithful. Juu ni ngumu sana uone mama akitoka nje ya ndoa. Na ukiona mama anatoka nje ya ndoa, ako na shida. Walai ako na shida ya akili. Ni ngumu sana. Ama kama anatoka, kuna kasoro kwa hiyo boma. Kuna shida hapo. Ni ngumu sana. So, watu wakuwe faithful.
Okay.
Juu unajua hata ukikuwa faithful, unasaidia familia yako. Wewe ndio unafanya familia yako isimame. Juu Mungu anachukianga hiyo kitu sana. Ni vile watu waliacha kuogopa Mungu. Unajua watu wameacha kuogopa Mungu. Tukiacha kuogopa Mungu, hakuna kitu itasimama. Kwa hivyo tuogope Mungu. Ukiogopa Mungu, hutatoka nje ya ndoa. Nikiogopa Mungu, sitatoka nje ya ndoa. Unaona? Kwa hivyo kila kitu tuachie Mungu na tuogope Mungu. That's all I can say. Yeah.
Ah, hey, acha tumalize hii debate. Kings and Queens wa Suzy, tumesikia hiyo story na by then ningetaka kujua your thoughts, uandike hapo kwa comment section, cause dada yetu hapa ametuambia wanaume tuokoke, na by the way ni ukweli, ukienda kanisa wanaume, ai, hakuna wanaume wengi, unapata tu ni wazee, wazee wako miaka 60 kwenda, lakini wanaume hakuna, unaona? So ni kitu by the way tunafaa tuangalie kama wanaume and also to communicate, tuache kuwa watu wanakujiwekea vitu. Yeah, so let us know what you think hapo kwa comment section, unaweza comment, labda utasaidia mtu. Yeah.